Baada ya nipe nikupe baina ya polisi na waandamanaji hiyo jana,
Nairobi hoye!
kinara wa Azimio Raila Odinga sasa ametangaza kuwa maandamano ya kushinikiza serikali kutimiza matakwa yao ya kupunguza gharama ya maisha na usukaji mpya wa tume ya IEBC yatafanyika mara mbili kwa wiki.
Kuanzia wiki ijayo tutakuwa na mgomo na maandamano siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi.
Raila ameongeza kuwa wafuasi wa Azimio wanapaswa kususia baadhi ya bidhaa za kampuni tofauti zinazoonekana kusaidia serikali ya Kenya Kwanza.
Tutasusia makampuni yafuatayo: kampuni ya Safaricom, kampuni ya Kenya Commercial Bank na kituo cha utangazaji cha Radio Africa, haswa hata gazeti ya Star. Maana yake wameonyesha kwamba wanalenga upande moja.
Odinga anadai kuwa katika maandamano ya jana kulikuwa na jaribio la kumtoa uhai pamoja na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka.
There was an attempt on the lives of both Honorable Raila Odinga and Honorable Kalonzo Musyoka. Their cars were shot at, but luckily they were unharmed. We, however, remain horrified and disgusted by the response by the police.
Polisi wamekosolewa kwa jinsi walivyotekeleza shughuli, huku ikidaiwa kuwa watu wawili waliaga dunia katika maandamano hayo.
That brutality witnessed yesterday does not belong to this country. It is the more disgusting because the citizens were acting within the provisions of the Constitution and were given notice of the intention to march on Nairobi. It is impunity at its worst. We were determined to confront it as they saw yesterday.
Wanatishia kuwashtaki maafisa watakaopatikana na hatia, akiwemo kamanda wa polisi wa Nairobi Adamson Bungei.
So far, we have a case to file individual charges against Mr. Adamson Bungei, the Nairobi police chief. We'll press these charges locally and internationally. We'll make Mr. Bungei and his enablers understand that the days when regimes could brutalize and butcher citizens with impunity are long gone.
Wanadai kuwa matukio ya jana yanaonyesha jinsi Rais William Ruto anavyokumbatia utawala wa kiimla, na sasa wanataka waandamanaji waliotiwa mbaroni waachiliwe, kwani walikuwa wakitekeleza haki zao za kidemokrasia. Martin Opio, Runinga ya K24.